Sasa hivi kidogo mzee kasikasi, mheshimiwa alikuwa anawaza mzee kule uende kule na naimba vipi? Na wewe unatamani?
Kwanza kabisa nichukue nafasi ya kipekee kumshukuru Mwenyezi Mheshimiwa. Kikweli ni upendo na zaidi ya upendo, kwa sababu inaitwa kwangu mimi naye nichukue kama ni presidential endorsement, kwa sababu kama mkuu wa nchi, mwananchi namba moja anaposema kwamba anakuamini na ana wish, anatamani ukaongoze jimbo lako na Naima, kikweli ni kitu kikubwa sana.
Na anatamani uende.
Huyo ni kama muhuri ambao utaendelea kuishi katika maisha yangu na hauwezi kufutika. Na kiukweli I will appreciate that. Na mimi sikuamini, nilitoka mpaka machozi ya siku nasema kweli. Lakini pia haijanivimbisha kichwa, imenifanya nichukue kama changamoto, lakini pia mimi ni kijana na imeniwekea kama ulinzi fence ya kujiepusha na vitu vingine ambavyo huenda kwa ujana ningefanya, lakini ikitokea naona kabisa kwamba sasa nitafanya hivi kweli nitakuwa naangusha hata mheshimiwa ambaye ameniendorse na kusema kwamba ananiamini. So imeniweka kama muhimu fence, lakini pia ni kama ulinzi kwangu mimi. Yaani kuna vitu nimewekea limitation siwezi tena kuvifanya ambapo kwa ujana wangu na usanii wangu huenda ningefanya kwa bahati mbaya au kwa kukusudia. So kiukweli namshukuru sana mheshimiwa, na mengine ni mazungumzo ambayo chini ya kapeti baina yangu mimi na wahusika
Ila kuna kandoto labda, yani jinsi unajiona kwenye kutenda hicho kitu au
kabisa, kwa sababu kama mkuu wa nchi anakuamini unaona kabisa kweli can do this.
Bwana useme hapana.
nani kabisa?
Ya, nafikiri ni jambo jema na sisi tunakuomba kila la heri.
Kabisa. Kikweli ni kati ya watu ambao wanaombea kwa Mungu sana kila siku, kwa sababu sio kitu rahisi. Naweza nikasema hata katika historia ya nchi yetu tangu imeanza mpaka hapa ilipofika, naweza nikasema haijawahi kutokea rais wa nchi akawishi mtu fulani akabidhiwe jimbo. Japo kuna wasanii, alafu mtu mwenyewe ni msanii, japo kuna wasanii ambao wapo bungeni, lakini wao wenyewe wamepita pesa zao waka request, wakaomba kwa wananchi, wakafika pale. Lakini kwangu mimi imekuwa ni tofauti kidogo. Nasema ni history na ni muhimu ambao utaendelea kuishi katika maisha yangu, na ni mtu ambaye namwombea kwenye Mwenyezi Mungu kila siku, na mambo yanavyozidi kwenda kiukweli, yani nikiwa naimba kuhusiana na Mheshimiwa Rais nasikia faraja.
Nasikia faraja.
Nasikia faraja kwa sababu ukitaka kuamini kwamba nasikia faraja, sijawahi kulipwa pesa labda atunga wimbo muimbie Mheshimiwa Rais.
Ni mapenzi yako.
Ni mapenzi yangu, naitunga mwenyewe, na rekodi mwenyewe audio, na rekodi video, na promote. Natamani watu wayathamini na kuyaona kwa jicho la tatu yale mazuri ambayo nasema hata kwa mambo moja nyingine mwenyewe huenda anamnyima hata usingizi kuyafanya ambayo anayafanya tunayaona. Kikweli namwombea sana kwa Mwenyezi Mungu, aendelee kumbariki. Na binafsi mimi naona kabisa kwamba tunajiandaa kwenda kushuhudia uchaguzi wa kihistoria ambao huenda haijawahi kutokea Afrika, katokea mtu akashinda kwa 100%, kwa sababu ukiniuliza mimi nitakwambia sidhani hata kuna haja Mheshimiwa Rais kubaki tena huku Mtwara kufanya kampeni, lakini anyway ni majukumu na.
Story haziwezi kuisha, lakini moja kwa moja twende tukaone maoni ambayo umetuandikia wewe mtazamaji wa TBC1 kupitia kurasa zetu za mitandao.